Hi guys, my name is Ezekiel Chavala. Naomba nikukaribishe katika session yetu ya siku ya leo. Na siku ya leo tunaenda kujifunza aina nyingine ya chord inaitwa dominant seventh chord. The dominant seventh chord. Okay, kama uliwahi kusikia sauti hii kwenye nyimbo za kuabudu, inaomboleza sana eh? Yaani inakubembeleza uende kwenye kodi fulani hivi eh? Eh, unaona inakutoa hapa. Okay, the dominant seventh chord ni aina ya kodi ambayo inabembeleza sana kwenye worship. Ni kodi ambayo tunaitumia sana, na hii chord inatumika zaidi kutengeneza, inatumika kama passing chord kukupeleka kwenye major 4 chord. Mara nyingi tunaitumia kwenye major 4 au major 2, kwa maana unaweza ukaitumia kwenda kwenye mbili au ukaitumia kwenda kwenye nne au kwenye mbili inatumika, au nne mbili ni major chord ambayo ina dissolve kwenda kwenye namba mbili au namba nne. So namna ya kuitengeneza hii chord, imeundwaje undwaje hii chord, hii dominant seventh chord? Dominant seventh chord imeundwa undwaje? Tunasema hii dominant seventh chord imeundwa kwa kujumulisha noti ya kwanza kwenye skeli yako ya do re mi fa sol la ti do. Ukichukua noti ya kwanza, ukijumlisha noti ya tatu, ukijumlisha noti ya tano, ukijumlisha noti ya saba, lakini saba unaiflat moja, kwa hiyo inakuja hapa, inakutengenezea chord inayoitwa dominant seventh chord. The dominant seventh chord. This one is called the dominant seventh chord. Kodi ya maombolezo. Mimi naitaka silaha yangu ya maombolezo kwenye nyimbo za kuabudu. Unapoabudisha ukipiga hii chord, it sounds sweet. This one. Sasa unaweza ukaipiga katika inversion tofauti tofauti. Kumbuka kwamba namba moja, namba tatu, namba tano, namba saba flat. Unaweza ukaipiga namba ukaanzia hapa namba tatu, namba tano, namba saba flat, namba moja, lakini unaweza ukaipiga kuanzia namba ngapi pia? Okay, hapa inakubali, hapa inakubali, hapa inakubali. Namba moja ika tano saba flat, namba mbili it sounds sweet, inakubali pia huh? Okay, what are the uses sasa? Matumizi ya dominant 7 chord inatumika wapi? Namba moja, inatumika kama passing chord ya kukusaidia kutoka kwenda kwenye namba mbili au kwenda kwenye namba nne. Kwa hiyo here we go. Namba nne. Okay, that the some of the uses ya hii dominant seventh chord. Lakini pia inaweza kutumika kama kwenye grace note wakati wa kuspice melody yako eh? Umeona? Eh? Do you hear that eh? Ukachangana augmented five eh? Hii inaitwa dominant seventh note. Ooh, ooh, umwema, umwema Bwana, fadhili zako za milele. Umwema Bwana, umwema Bwana, Zako za milele, umwema Bwana, umwema Bwana, umwema Bwana, fadhili zako za milele, umwema, umwema Bwana, umwema Bwana, umwema Bwana, fadhili zako za milele. Okay. Kumbuka wanafunzi wangu ambao mnaendelea kunifuatilia hapa, tunajaribu kuchambua aina tofauti tofauti za kodi za mziki. Hatujaanza kutengeneza progression. Kwa hiyo hizi progression ambazo mimi nazifanya hapa zisikusumbue. Wewe cha msingi kariri matumizi ya hiyo dominant 7 niliyoisema ambayo ni hii. Nilikuwa najaribu kukuonyesha matumizi ya hii kwamba utaitumia wapi. Kwa hiyo hizi progression ambazo mimi naenda na sijui 2, 1, sijui 5 na ngapi, achana nazo, tutafika kwenye topic ya practical za nyimbo mbalimbali ndio nitaanza kukuelekeza. Lakini hapa nilikuwa najaribu kueleza matumizi sahihi ya dominant 7th chord. Okay. See you next session. Instagram Ezekia Chavala au Chavala Music Academy. Ukija YouTube naitwa Ezekia Chavala. God bless you so much. Karibu katika mafunzo ya muziki. Namba zangu za simu ni 0621 029 725. Kumbuka sasa hivi tunasoma hizi practicals, tumeanza kuingia huku, lakini tulishasoma slide karibu 500 za PowerPoint za theory za muziki. So tafadhali join me uweze kujoin darasa langu, nafundisha kupitia Google Meet. Tutakufundisha theory zote. Baada ya hapo unapokuja kuanza kujifunza haya matakataka unayoyapiga hapa hayawezi kukusumbua kwa sababu tayari una msingi wa theory. Welcome and God bless you so much.